Nimefanya ziara katika chuo hiki leo tarehe 29. Nimepata fursa kubwa ya kukaribishwa na uongozi wa chuo chini ya mkuu wa chuo Profesa Zakaria Mganilwa pamoja na timu yake ya wasaidizi wake. Nimetembelea baadhi ya maeneo kwa uchache, lakini nikiri kabisa moja ya maeneo ambayo nimetembelea na nimeridhishwa kabisa na kazi kubwa inayotendwa ni hapa. Sekta ya usafirishaji, ukiacha maji, ukiacha reli, zinahusu pia usafiri wa anga. Na ninyi mmeona kazi kubwa sana ambayo tumeshuhudia hapa. Moja, tumeongeza kozi nyingi chini ya profesa na timu yake. Kozi nyingi za upande wa elimu ya anga, marubani, maoperators na watu wengine wengine. Lakini kama haitoshi, unajua unaweza ukatoa kozi lakini wasipate fursa ya kujifunza kwenye vitendo. Tumeanza kile chumba cha kwanza simulator, Ni simulator au sio? Pale unaona mtu anavyonyanyua ndege, anafundishwa practical, anavyoweza kuiendesha ndege, inapanda juu mpaka inakuja kushushwa. Tumetoka pale tumeenda kwenye center, mnasema Center of Excellence of Aviation,
Tunaenda kwanza vehicle inspection.
Kuna kabla kwenye ndege nazungumzia. Nipo kwenye ndege, jengo ambalo liko hapa nyuma.
Ndio.
Sawa? Ambapo pale tunaweka vitu facility mbalimbali, ikiwa ni pamoja namna tunaofundisha wale wanaoperate ndege, wale
Wanaohudumia ndani ya ndege.
wahudumu wanaanza kufundishwa pointi 1 mpaka namba 5, afanyeje anavyohudumia ndege zake na kadhalika.
Ndani ya ndege.
Lakini kama haitoshi, tunayo karakana yetu hapa, tumeitembelea, tumeona anavyo operate na vitu vingine vingine. Kwa hiyo wanafundishwa darasani, wanakuja kufundishwa kwa vitendo, jambo ambalo litarahisisha kubwa zaidi. Na tumeenda kwenye chumba kinaitwa VMT, si ndio?
Vehicle maintenance trailer.
Virtual Maintenance Trainer kiko pale ndani, ambapo mtu anaweza akakarabati ndege akiwa hapa, badala ya kupeleka watu wengi nchi za Ulaya na wazazi wengi hawana uchumi mzuri. Rais Samia kupitia utawala huu uliopo wa mheshimiwa wa mkuu wa chuo, unaona wanaweza kufanya training ya kuendesha ndege hapa hapa, kuoperate ndege hapa, kurekebisha. Hayo ni mambo ambayo ni makubwa yanafanywa chini ya rais wetu anapokuwa na wasaidizi waliomuelewa wa aina kina profesa. Lakini kama haitoshi, kwenye ziara yetu tumetembelea eneo la ukaguzi wa magari, na japo nikiri kwamba hatujalitumia vizuri, na lazima sisi tu serikalini tutaendelea kuweka mikakati ya namna ya kutumia facility na brain kama hizi ambazo tumeziona pale. Pale ndani wanakagua gari, ubovu wake, uwezo wake, masuala sio ya breki, masuala sio ya taa, masuala ya wheel alignment, na vitu vingine. Kwa hiyo na kwa ufupi naweza kusema ziara yetu imekuwa nzuri sana, tumefurahishwa, na nitumie nafasi hii kupongeza sana profesa. Wito wetu katika ziara yetu, tumetembelea miradi mingi ikiwa ni pamoja na ujenzi wa hostel. Na mimi sijui mtahitaji hizo hostel, lakini kwa jinsi mlivyofanya kazi kubwa, natamani sana ziitwe Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndiye anatamani kuona mtoto wa kike na wa kiume anaposoma asiteseke. Na ninyi mmetafsiri maono yake akiwa yeye ndo anatawala, siwaingilii mseme mmuiteje, lakini ninyi mmemuelewa na niwapongeze. Lakini wito wangu namba 1, na hizi ndio salamu za waziri wetu pia, miradi inayotekelezwa katika nchi hii, katika wizara hii, lazima iendane na muda uliowekwa. Moja kati ya jambo ambalo Mheshimiwa Waziri ameelekeza na tumejipanga kumsaidia, tutafuatilia kwa ukaribu sana kila miradi ilivyopangwa kutekelezwa na muda uliotumia ili ikamilike, iende ikahudumie watu. Kwa hiyo Profesa, moja ya kibarua ulichonacho hapa ni zile hostel, hebu zikamilike.
Mheshimiwa Naibu Waziri ametuagiza tuna miradi ya ujenzi hapa wa majengo ya kitaaluma kwenye sekta ya usafiri wa anga pamoja na mabweni ya wanafunzi. Ametuagiza tusimamie kwa bidii ili kusudi yaweze kumalizika ndani ya ule muda uliopangwa, lakini vile vile sio kumalizika tu, lakini na ule ubora uliokuwa umelengwa. Na sisi hilo tunalisimamia vizuri. Kama mlivyoona, tuna mshauri mwelekezi na tuna mkandarasi, lakini bahati nzuri sana kwa chuo kwa sasa tuna wataalamu wazuri sana wa masuala ya ujenzi wa miundombinu.
Kwa hiyo tumewashikiza kwenye miradi yote miwili, wanaitwa clerk of works, ambao kuanzia asubuhi saa 12 mpaka jioni saa 12 wanamsimamia mkandarasi kuhakikisha kwamba kazi zilizopangwa kwa siku hiyo au kwa mwezi huo zinafanyika kwa ubora huo.